Siku ya jana kulitokea na ugomvi mzito kwelikweli kati ya mwanadada Fetty Kitasa na mdada mmoja anaitwa Amina. Zamani alikuwa anajiita Amina Kitasa. Ugomvi uliopelekea Fetty Kitasa kumng'ata mwenzie Amina shavuni na kumwachia bonge moja la donda, donda kubwa kwelikweli. Sasa kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba Fetty Kitasa na Amina walikuwa wanagombania bwana, ambako yule bwana Fetty Kitasa anadai kuwa ni wa kwake na alikuja kugundua kuwa kumbe anatoka na Amina, yani Amina anamchukua yule bwana ambaye ni Daddy V au Daddy Vivi, sijui wanamuita DJ Daddy. Sasa Fetty Kitasa ndo kuchukua sasa maamuzi ya kuanza kumtembezea mwenzake kipigo, kichapo na kupelekea mpaka kumng'ata mwenzie Amina upande wa shavuni na kumwachia bonge moja la donda kubwa kweli kweli. Sasa Maimartha bwana ameanza kwanza kwa kumpigia Daddy Vivi simu na kuzungumza naye kuhusiana na hilo sakata la yeye kupiganiwa na Fetty Kitasa na Amina au Amina Kitasa, ambapo kwa mujibu wa Maimartha pia ni kwamba hawa watu walikuwa ni mashoga, yani ni mashoga, ni marafiki lakini ndo hivyo wakaingia katika ugomvi mzito kisa mwanaume. Sasa tumsikilize hapa Maimartha akizungumza na DJ Daddy.
Asalamu alaikum mdogo wangu.
Waalaikum salam, karibu.
Asante. Dadi vipi?
Naam.
Mdogo wangu poleni.
Pole na nini?
Mwenzangu Kitasa huko jana usiku alikuwa anakupigania huko,
Kafanya nini? Mbona anipigania kimaisha, anipigania ki
alikuwa anapambania penzi lake kwako. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Amina, zamani alikuwa anaitwa Amina Kitasa. Basi akasikia la kusikia, Kitasa akamfata, pigana pigana.
Akalisikia lipi? Yani kulisikia vipi? Yani huyo Amina na mimi anahusiana vipi?
Akasema kwamba wewe una mahusiano na wewe Amina.
Achana nao, asikupotezee muda dadangu. Focus nao atakutoa kwenye njia, atoe focus na vitu vyako.
Asante mdogo wangu,
Wanawake wanaongea vitu vingi, waja na vitu vingi, hata wasiumize kichwa. Mimi hata sijiligi nao hata siku moja.
asante sana mdogo wangu. Lakini umeona alivyomng'ata
Nani kama atamwambia
Fatuma, kamng'ata shavu la kulia, kamng'ata kamtoa nyama.
mwanamke amekuwa mamba? Mm-mm.
Wallahi lazim,
Yule tu hatari basi,
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi Fatuma Kitasa.
ndo ananiambia sasa. Hiyo mdogo amefanya nini? Mimi nilikuwa naye hivyo muda gani sasa?
Mimi jana usiku na video ipo mama. Hey, mambo kwa ushahidi na video ipo, yani hatari.
Mm.
Kang'ata hatari, kamshikilia shavu, yani kaondoka na nyama, kaondoka na nyama kweli, masiara mbali ujue.
Mm.
Nitakutumia mdogo wangu,
Waka anapambania penzi.
mwenzangu anapambania penzi, penzi lako.
Unapotaka kuvaa.
Huyo ni Maimartha akizungumza hapo na huyo sasa ambaye alikuwa anagombaniwa DJ Daddy, Daddy Vivi. Na maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akaja akasema mbona mama ila Damai. Huyu akaja akasema Damai crown tunakuvika wewe mpaka dada Mange atakaporudi. Huyu akaja akasema mambo alfajiri na mapema. Huyu akaja akasema wewe tena, hebu nitagia akaunti ya Mange Kimambi maana kila nikimtafuta simpati. Huyu akaja akasema dada anajichekea zake tu, kwamba dadi anajichekea zake tu. Okay, huyu akasema kwamba atafanya nini sasa, maskini ya Mungu. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema ila Maimartha umbea unauweza ise. Huyu akaja akasema video ipo ila mama. Huyu akaja akasema pia kwamba udaku mpaka akamuita babu wa watu mama. Huyu akaja akasema huyu jamaa mke hajapata. Huyu akaja akasema kwamba inabidi dada naye amtie meno, hawezi akakubali Mrs. Kwamba hawezi.
Kakuibia misezi wako alafu ukae kinyonge. Okay, by the way, huyu hapa amemtagi rafiki yake hapa akasema inabidi dada naye umtie meno. Haya. Kwa sababu kwamba Kitasa nilikuwa nampenda sana da, lakini kwa hili kanipoteza kuwa shabiki yake, amenisikitisha sana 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 sana, hata kama amemkosea. Yakasa kwamba hii pia ni hatari kwa afya jamani, kwa saa kwamba ila Maimartha we ni kiboko aisee. Yakasa kwamba nitaka nishangae ukae kimya. Yakasa kwamba hivi Damai hunaga usingizi asubuhi asubuhi hii jamani. Kwa saa kwamba umbea ni kazi nzuri sana jamani, watu wazima mpaka wanang'atana mtatiana magonjwa bule. Aende hospitali haraka. Huyu akaja akasema kwanza meno gani hayo jamani, kama kizibo. Huyu akasema kwamba huyo mwanaume anacheka tu, ila akumbuke na yeye iko siku kitamramba. Huyu akasema pia kwamba eti pole ya nini? Huyu akasema kwamba jamani Damai, haya niuze, wacha niuze abaya zangu mie. Ila Maimartha umuache mtu salama kabisa, unabana mpaka koni. Anasema kaa wewe ni kiboko. Kwa sasa kwamba ila Damai huyu akasema kwamba Maimartha anavyoongea taratibu utasema anaongea vya maana. Huyu akasema kwamba Damai bwana eti na video ipo. Huyu akasema kwamba kinyonge hivyo sio kweli, na kwa nini anajieleza? Alokung'ata sikio wewe mng'ate koo. Huyu akasema kwamba Maimartha umeamka saa ngapi mdogo wangu? Kwa sababu kwamba kesi shafika kwa Pilato. Kwa sababu kwamba asubuhi asubuhi hii ila Maimartha bwana, kwa sababu kwamba nakupenda sana Damai. Maimartha wewe ni kiboko ila Maimartha, kwa sababu kwamba hiyo nyama kaitema ukaimeza. Hiyo nyama kaitema ukaimeza. Huyu akaja akasema tamtam visheti. Okay, huyu akasema kwamba ndo ushangae huyo bwana mwenyewe hamjui huyo Amina. Haya, mwanamke anatoa wapi nguvu ya kuropoka maneno kama mgonjwa. Huyu akasema kwamba vampire Feti Kitasa, yani zaidi ya ngiri. Huyu akasema kwamba yani wameona wote wana makovu wakasema wacha wampe huyu naye kovu. Ni huzuni kweli kweli.